Kupeperusha bendera njano kijani, Yanga imara.
Unajua mwaka jana walikuwa na hali mbaya. Sasa hivi kidogo kama wameanza ligi vizuri. Na ni kawaida yao wanapoanza ligi wanatafuta pointi tatu za.
Wameanza ligi vizuri kwa wameshinda mechi ngapi?
Si wamemfunga Ihefu kule, alafu wametoa sare na Simba.
Si mechi moja tu.
Hata ile sare walikuwa na Simba itakuwa imewapa nani sana, itakuwa imewapa
Imewapa nini?
confidence.
Yaani sasa sisi tupate hofu kwa sababu wao wameenda wametoa sare na nani sijui.
Mwaka jana kumbuka walikuwa wanatia huruma.
Lakini wao wanatukomaliaga sana wale jamaa alafu.
Ya, ndio, lakini unajua wanatukomaliaga sana, lakini mwaka jana walitia huruma sana Mtibwa mwaka.
Sawa, wanatukomalia sasa hivi tuna timu ya aina gani?
Sasa hivi tuna timu nzuri. Yaani hiyo ni wazi, tuna timu nzuri na hatuna timu ya kubebeshwa na Mtibwa katika hali ya kawaida. Yaani sisi tu kujipanga kwa sababu tumeshinda.
Yeah, hilo ndio jambo la msingi unajua kwa tusichukulie kwa yaani tusiwadharau.
Tusichukulie, tusitaki tusiwadharau, tunawaheshimu, lakini mwisho wa siku sisi tuna timu nzuri ambayo inaweza kutoa matokeo sehemu yoyote. Kwa hiyo hatuna hofu nao.
Popote
Hiyo sahihi, hiyo sahihi. Unajua ni kama vile kuletewa nani sahani ya pilau. Yaani unajua kwa ya kwangu utaila, lakini lazima uheshimu nawe na nini mkono, ujiandae kula fresh na nini unaona.
Yala
Sasa hayo sikosekani, usichukue tu poa tu kwamba unaona.
Na of course inabidi tuwaheshimu, lakini tujipange kuhakikisha kwamba tunachukua pointi tatu. Sababu sisi tunapocheza popote pale ni nyumbani.
Lakini ni nyumbani ndio, kwa sababu watu wengi wanakwenda na hata Morogoro wanakwenda watu wengi kuangalia mpira.
Lakini sasa kama mtaangalia vizuri, hata hizi mechi ambazo tumeshacheza, yaani timu hizi ikicheza na Yanga ni kama finali. Yaani kwa kwingine kote wanakuwa kawaida, lakini wakiwa wanacheza na Yanga yani wanataka kukamia ile mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo tahadhari hiyo lazima
Of course kwa sababu wengine wanajua wachezaji akishaikamia Yanga mechi yenyewe ni moja tu au mbili, anataka aonyeshe kwamba na yeye anaweza kucheza.
inataka uonyeshe hapo hapo. Ila pia kuna changamoto ya uwanja.
Hofu yangu mimi sio Mtibwa. Hofu yangu mimi ni mazingira ya uwanja wa Jamhuri.
Ya hiyo sio
Yaani uwanja wa Jamhuri haujawahi kuwa rafiki kwa football. Yaani iko hivyo. Hata unasema uongo?
Kweli.
Haujawahi kuwa rafiki. Ni wa football lakini
Na kinachotokea kila mwaka. Sisi kwa nini huwa haukarabati pale kwenye nani? Huko kawaida vile vile kila mwaka.
no to the advantage. Kuna watu wengine ukiweka uwanja mzuri watakuwa wanapigwa kila siku. Wenyewe washabiki wa JJ wanapigwa huku, wengine anakimbilia kwa utadunda hapo utaenda hivi.
utaenda kule.
Sasa wewe uko na naye huku unapishana. Kama mko kwani, uwanja mko kwani.
Una furaha, ile yani. Kwanza baada ya Morogoro tunakuja kucheza na Coast hapa.
Baada ya mtoto kucheza na Coast hapa.
Sawa. Basi kitu cha msingi nadhani tuwe tayari tu.
Yeah, of course sasa hivi kuwa tayari kila game. Na uzuri vijana wanaelewa kwamba this is our year, yani hakuna namna. Hakuna njia yoyote. Magumu, mepesi, mazuri, yani.
Haijalishi tunafanyaje, lakini mwisho wa siku tunataka tupate pointi tatu. Unajua watu wengi wanaona kama ni kitu rahisi. Hatukupata pre-season nzuri, wachezaji wamekuja wapya, technical bench mpya.
Yeah.
Kwa hiyo inahitaji muda kuweza kutengeneza kitu kiufundi.
Sana. Bwana hata mimi nawasifu sana, yani nawasifu sana wachezaji na mwalimu. Sababu mwalimu amekuja hapa siku mwananchi, siku mwananchi.
Siku ya wananchi.
Kuna wachezaji wamekaa miezi mingapi wakicheza, wamecheza mechi ngapi?
Miezi 5, 6 michezo.
Hapo ile first 11 yetu almost sehemu kubwa ni wachezaji wapya. Bora ingekuwa first 11 ya sasa hivi na wengine machache ni wapya, lakini walikuwa wengi ni first 11 ni wapya.
Kabisa.
Kwa hiyo kupata ile chemistry, lakini imeenda vizuri. Lakini sio ya mechi ya tano au ya sita tutakuwa tumekaa.
Tutakuwa tumekaa.
Jambo la muhimu ni mashabiki kuelewa tunafanya nini na kusupport. Na tuwasupport vijana wanapokuwa uwanjani. Popote pale, yani tuwe Morogoro, tuwe wapi, tuwe wapi, kwa sababu sisi tunapoenda tunajaa. Muhimu ni mashabiki kuendelea kusupport timu, kusupport wachezaji.
Kama Bukoba, watu wamefanya kazi kubwa sana.
Yeah.
Watu wamesupport timu, wametoka maeneo mbalimbali, wamefanya kitu kikubwa vizuri.
Watu wa Bukoba kwenda kuwasifia sana na wamepokea timu vizuri na yes, yaani ile pia imewapa wachezaji wengine wako nyumbani.
Yeah.
Na kwa hiyo kuna sehemu nyingine ukutana mazingira tu ya airport yenyewe yanakutisha.